Dunia inakoelekea sasa hivi ni matumizi ya dijitali, na matumizi ya dijitali yanahakikisha kwamba yanaboresha na uharakishaji sana huduma kwa wananchi. Serikali imekuja na mifumo ambayo inalenga kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma kwa wananchi, hasa watumishi wa umma pamoja na wananchi kwa ujumla. Sasa katika kuboresha mifumo ile, tumejaribu kubuni mifumo ya aina tatu. Wa kwanza ni mfumo unaitwa PEPMIS au mfumo ambao kwa Kiingereza unaita Public Employees Management Information System. Mfumo huu unalenga kuhakikisha kwamba watumishi wa umma tunaweza sasa kuwapima kiuhalisia kupitia mfumo wa kitehama. Mfumo huu utakuwa unampa mwajiri uwezo wa kujua mtumishi anachokifanya, lakini mtumishi kuweza kuona kila siku majukumu anayoyatekeleza na yatakuwa anajirekodi kwenye mfumo. Itawezesha nchi kuweza kujua watumishi wanavyoweza kutekeleza majukumu yao. Lakini na mfumo wa pili ni mfumo wa utendaji kazi kitaasisi au unaitwa PIPMIS, Public Institutions Performance Management Information System. Mfumo huu nao unawiana sana ule wa kwanza, lakini kikubwa ni kwamba huu utawezesha nchi kujua taasisi au serikali kujua kwamba taasisi zake zinafanyaje kazi, na wenyewe vile vile taasisi zinaweza kujipima kupitia watumishi jinsi wanavyofanya kazi, kwamba kwa wiki wanafanyaje kazi, kwa mwezi na kwa mwaka, na hatimaye tuweze kujua kwamba ni taasisi gani imefanya kazi vizuri na imeweza kuwahudumia wafanyakazi vizuri. Na mfumo wa tatu ambao tuliongelea leo ni Government Directory. Mfumo huu ni hasa unawahusu watumishi wa umma na wananchi. Mwananchi tunatarajia sana kumfikia pale alipo na awe na uwezo sasa wa kuweza kujua huduma inapatikana wapi, kwa muda gani na taasisi gani inatoa hiyo huduma. Lengo kubwa la kuwa na mifumo hii ni kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kuwa na Tanzania kidijitali.